Ninawasalimu pia nawakaribisha katika maongezi yetu ya hii siku ya pili tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Hii mnayosikia ni MASEPA 1 TV, mtangazaji ni mimi Mbonera Japone. Hapa tukiwa na mwinvite wetu ambaye ni mmoja wa watu wamekuja kujiunga kwa chama cha MRDP Twirwaneho. Basi ataweza jitambulisha kwa majina kisha tunaendelesha maongezi yetu. Utaweza tuambia majina?
Asante, mimi naitwa kwa jina la Asakachi Mwenafechi. Hilo ni jina langu na ni jina la ukoo yetu ambaye jamaa letu kila mtu atasikia hii jina anapaswa kujua kwamba mimi niko nani katika Wabembe.
Sawa. Na unaweza kuwa na ingine jina ingine yenye watu wataweza sikia kidogo.
Ndiyo Mwenafechi.
Nafechi.
Mwenafechi.
Mwenafechi. Asante sana. Mbo tuko hapa Minembwe, mumekuja kujiunga kwa chama cha MRDP hapa Minembwe, mumepokelewaje hapa Minembwe?
Bon, asante sana, nashukuru kwa kuniswali hivyo. Naweza kusema ya kwamba mimi nilitoka Baraka kufika hapa Minembwe. Kufika kwangu hapa ni mojawapo ya shabaha kubwa kabisa. Tuliona ya kwamba tulikuja kutoka huko Baraka nikija na waaskari wawili wetu ambao nilikuwa nikitumika na wao katika mvuma yetu ya CMPCC ikiongozwa na William Amuri Yakutumba. Sasa kufika hapa Minembwe, shabaha kabisa tuliona ya kwamba taifa au kabila la Banyamulenge wanasumbuliwa sana, na ikiwa wanasumbuliwa hawa watu hawa, tulijifunza ya kwamba tulikuwa tukiishi na wao miaka ya kutosha. Kabla mimi sijawa na hii miaka yangu hivi, tuliishi miaka ya mingi na Wanyamulenge, lakini sasa tukajitambua hii wakati yote makomba vita vitu vinafanyika za ukabila. Sasa tuko tunapigania na hao Wanyamulenge kwa nini? Hii miaka yote ni vita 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 vita. Sisi CNPSC tulikuwa tunapigana na Wanyamulenge kila siku, ikaambukiza hata kuwenzetu Wafulero na Wanyindu nao wakajiingiza kwa ile hali, ikaonekana kupiga tu ile taifa moya. Hapana, ile ilitugora kabisa, tukaona haiko vizuri. Ni sherti tuangalie namna gani tunaweza kujikosoa kwa kumaliza hii mzozo, tuende tujiunge na Wanyamulenge wenzetu. Hii haiko sababu ya sembo hao wanawachukia walifanya hiki na hiki, ni mojawapo wenyewe wanachochea hii mambo. Ni serikali iliyopo madarakani inachochea watu kwa sababu kukue chuki kwa ile ingine kabila wenzetu Wanyamulenge wapate kupata kuhangaika.
Sasa Minembwe Wanyamulenge wamewapokeaje?
Sisi Wanyamulenge walitupokea vizuri. Mimi hivi naeneza miezi 9 niko hapa Madegu Minembwe, mweta majoro ya Twirwaneho. Vraiment kwa hali hata mimi nilikuwa jisikia, nilikuja sikomo, ni msukumo ya Mungu alinisukuma nikuje na wale wa askari wenzangu. Tulipokelewa vizuri kwa mafikiri ya kufikiri peut-être banaweza kutuua, unaona hawa Wanyarwanda watatuchinja vitu vya vile, lakini mpaka hivi tunaeneza miezi 9 tuko tunaishi vizuri, tunakula vizuri. Vraiment mawazo yenyewe ilikuwa mwakili haiko ile, Na mpaka hivi tunaishi sawa sawa bila magumu.
Haiko ile. Mulipofika Minembwe mulikuta wakaaji wa Minembwe wako katika hali gani?
Bo, sisi kufika Minembwe tulikuta hali ya Minembwe wakisi ilikuwaka mbele na hivi kwa sasa kunakuwa afadhali kufuatana na hali ya misukumo ya vita lakini vita haimalizike mpaka hivi vinaendelea. Kwa ngambo zote hizo kunakuja waaskari wa serikali wanakuja kushambulia Minembwe, lakini kwa miujiza ya Mungu hatujaona chochote ambao wanaingia ndani asi wanafaulu kupiga Minembwe.
Waliwahi kuongea eti walishaingia Madegu, walishakamata kiwanja ya ndege.
Peut-être ile ni bongo.
Ni bongo, ni bongo kabisa, ni uongo mtupu. Wanapenda kusensibiliser wa askari wa FARDC wajisikie kama wako na movement, lakini hakuna. Sauli alikuwa anaitwa kwa wakati hajaokoka aliitwa Sauli. Sauli alikuwa anaenda na uaua watu bila sababu. Sasa vile government ya Kongo iko naenda na uaua, inafuata kabila moja kuimalizia bila sababu. Sasa huyo Sauli alikuwa anaua watu, lakini Mungu alimwambia Sauli, wewe hautaitwa tena Sauli, utaitwa Paulo.
Sawa.
Inatosha kwa sasa, utaanza sasa kwenda nalomba msamaha kwa ile mamingine yote ambao wewe ulikuwa unaenda na uaua batu. Wewe Sauli unakuwa sasa Paulo. Ndio pale Paulo akaanza andika mabarua sasa. Alianza andika barua ya kwanza, barua ya Paulo kwa Wathesalonike, barua ya Paulo kwa Waroma, barua ya Paulo kwa Waebrania, barua donc mabarua barua barua barua, akaanza andika mabarua za mingi. Sa barua aliandikia Waebrania, aliwaambia hivi: enyi Waebrania, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Iko Waebrania sura 12 mstari wa 14. Mkisoma hapo, watu wote wanaweza kusoma hiyo nafasi, watakuta ni hivyo. Mungu anataka watu, kama kulikuwa hali ya mbaya ya kukorogana na makabila zingine, mlombe msamaha, muambatane, mfanye nchi mzuri kwa amani, kwa sababu Mungu ni Mungu wa amani. Mungu anataka amani, na amani ndio tunataka katika Kongo. Waache vurugu, tuishi kwa amani.
Na watu wote waambatane,
Paulo aliandikia Waroma hivi: msijilipisie kisasi, kisasi ni cha Mungu.
ni cha Mungu tu.
Na hapa hivi Twirwaneho aishaanza kufanya zile hatua. Twirwaneho iko nasamehe watu, watu wanatembea kuanza asubuhi mpaka magharibi, unakutana na waaskari wako ndani huu, hakuna shida hata kuambia unaenda wapi. Ni security kabisa mzuri tunaishi nayo hapa hapa usiku, sawa, bila tatizo.
Unatembea usiku, unatembea mchana, hakuna mwenye atakugusa. Sasa kuna watu ambao wataweza kuwa wanajidanganya eti Wabembe au Wamushi Wafuliru wanaishi hapa Madevu, ase wanaishi mubaya, sekomsi wanakamatiwa en otage. Utaweza waambia nini hao watu?
Bo ni hiyo hali tu ya kuchochochewa na government. Watu wengi wa siasa wanaoishi katika government ya muongozo wa Tshisekedi, wamingi wanachochochochoa tu ile no museme kule banauanaka bale watu habiko sawa, batabaua hivi. Hapa Minembwe kwengine kunaishi kuna makabila zote ziko hapa. Mimi hivi niko mwifu wa Wanyindu. Wanyindu wako tele, watu unaongea na wao, huko hapa unaenda wapi? Bavira, donc kila tribu iko inafanya maactivités zake hapa bila matatizo yote hii. Wako sawa tu bila magumu yote.
Wanafanya makazi zao kama kawaida.
Kama kawaida tu, hakuna magumu, wanaishi tu sawa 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 sawa, wanafanya maactivités zote. Na hata wengine wanasema kama hivi kisi huyu mtu yuko nasema pale, itawezekana Wanyamulenge walishampatia franka, hakuna sema sema vile. Na ijapokuwa mimi sikupewa franka, ni hali tuliona ya kwamba hii ni shetu tulifanya kwa sababu tuishi kwa usalama, tutafute amani ya kudumu, ni shetu tuambatane na watu wengine.
Tunawashukuru sana kwa kutupa muda wenu ili tupate kuongea. Asante sana.
Asante. Sawa sawa kabisa, lakini hakuna FARDC haijaingia hapa.
Sasa nyinyi ni wafanya siasa wa CNPSC kwa chama cha ya Amuri ya Kutumba. Nini neno tatu au ngapi unaweza tuambia zilizokusukuma kutoka kwa CNPSC kuja kujiunga kwa chama cha MRDP Twirwaneho, na ikiwa mnaambiliwa ni Wabembe wako napigana na Wanyamurenge au taifa lenye liko ku pouvoir linasema ni wa Rwanda tuko nataka fukuza barudie kwao?
Kiini kabisa cha kutusukuma sisi tutoke katika CNPSC. Bo hivi inakuwa interview karibuni kama ya ngapi, niko nasema sijui watu watanipata mzuri kwa sababu napenda nionyeshe mwangaza. Tulitoka katika CNPSC. Ile CNPSC ni muungano ulikuwa unaongoza William Amuri Yakutumba na mpaka kwa sasa anaiongoza, lakini tuliona ya kwamba kujiunga na Twirwaneho Ile Mai Mai, ile CNPSC ni muungano ya wa Mai Mai, ni muungano ya wale wanasema kwa sasa wazalendo. Sasa haina shabaha, haina objectif, wanapigana ni malengo moya yenyewe haiko, donc haiko fondé, iko hivyo iko hivyo hivyo tu.
Haiko presi.
Lakini utauliza Mungu mnapigania nini? Sasa tuko tunapigania nchi yetu kwa sababu nchi yetu isiende. Sasa tunafukuza Wanyarwanda waende kwao.
Tuko nafukuza Wanyarwanda.
Sasa waende kwao wapi? Wanyarwanda sasa wako wapi? Katiba ya nchi inajulikana ya kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani. Sasa kama wataenda sasa wapi? Nao ni Wakongomani.
Na sasa nini iliyosababisha kabisa kutoka katika hii chama cha CNPSC kuja kujiunga na MRDP? Kiini kabisa kilichosababisha muje mjiunge?
Sisi tuliona ya kwamba muundo ya Twirwaneho tulisikia kwanza ni huruma kwanza ngambo yetu, huruma kwa sababu ile taifa ya Wanyamulenge ambao tulikuwa tukiishi pamoja na wao tangu miaka ya kutosha, na hivi wale watu wanakosa amani, wanashambuliwa. Ni sharti tujiunge pamoja na wao, kwa sababu tuungane na wao tufanye vita kwa pamoja kwa kupiganisha uongozi mbaya unaoongozwa na government iliyo madarakani ya Bwana Tshisekedi.
Ni kujiunga ili tupiganishe ubaya wao, uongozi ubaya wa Tshisekedi.
Ndio.
Ndio kiini iliyosababisha muje mjiunge na MRDP.
Ndio.
Sasa neno gani ambalo utaweza fikishia gavana ya Kongo?
Gavana ya Kongo mimi naweza kuishauri hata hiyo mvuma na gavana ya Kongo na mvuma ambao mimi nilitokea ndani ya Bwana William Amuri ya Mtungu. Mimi CNPSC.
CNPSC.
Ninaweza kuwashauri, ni shauri hii muundo ambao tuko nao kwa sasa. Kwa sasa ilikuwa ikiitwa Twirwaneho. Ile Twirwaneho Wanyamulenge waliona ya kwamba wafanye nguvu wajipiganie kwa sababu wanapata magumu, hawana msaada wowote ule. Wakaunda jina inaitwa Twirwaneho. Kwa sasa haiko tena Twirwaneho, inaitwa MRDP, Mouvement Républicain pour la Dignité du Peuple.
MRDP
Donc inakuwa muungano wa Wakongomani wote kwa sababu ya kupiganisha muongozo mubaya yanayoongozwa na Tshisekedi.
na Tshisekedi.
Ndivyo.
Ndio hivyo. Asante sana. Kisha sasa wanaotusikiliza mtandaoni, wao utaweza waambia neno gani?
Bo, ninaweza kuongezea neno lingine ambalo ninaweza kuongezea kwa ajili ya mashauri kwa government tena. Mungu wa mbinguni aliumba mbingu akaumba na nchi. Hapa nchi inazingatiwa na serikali. Serikali ndio representant wa Mungu hapa chini. Sasa lakini shauri ni kwamba government kama vile baba wa taifa anaweza kwenda kushambulia kabila moya kati ya makabila zingine, ile kabila moya iishe. Sasa ana mwongozo gani? Ana mafikiri gani? Hiyo vraiment naweza kushauri gouvernement ya Congo bafikirie, bakamate hatua ya kujikosoa, kwa sababu haya mambo ambao wanafanya hata Mungu wa mbinguni hawezi kukubali haya. Niweze kutoa hata historia kidogo kwa ajili ya mambo ya Biblia. Katika historia ya Biblia kulikuwa mtu.